Watu husema maji hayapandi mlima, lakini mimi nakwambia yanaweza kupanda hata mlima Kilimanjaro endapo matumizi ya sayansi na teknolojia yatahusika. Utakubaliana na mimi kwamba teknolojia imekuja kuleta mapinduzi makubwa sana hapa duniani, na kimsingi inafanya mambo yaliyodhaniwa hayawezekani sasa yanawezekana. Kwa mfano tu, Rais Muammar Gaddafi aliyekuwepo huko Libya alishangaza dunia kwa kubadili sehemu kubwa ya jangwa la nchi yake na kuifanya kuwa ardhi bora ya kilimo. Kisha akapitisha mto wa bandia kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na maisha yakasonga mbele. Watu walikuwa wakijiuliza hii inawezekanaje, lakini jibu ni moja tu, teknolojia. Ukiachana na maajabu ya Rais Muammar Gaddafi wa Libya, kuna mambo mengi ya kushangaza ambayo ni matokeo ya teknolojia. Ili kuthibitisha kauli yangu, leo naomba nikupeleke Dubai, ambapo mimi napaita ardhi ya maajabu ya ujenzi. Nikikutana na mzungu, nitamwambia Dubai is the land of construction wonders. Lakini kwa kuwa sisi ni Waswahili, wacha tuendelee na mambo ya ujenzi. Bongo Fasta tumewahi kukuandalia video kadhaa kuhusu maajabu ya ujenzi huko Dubai, kuanzia visiwa vya kutengeneza, miji ya baharini, na sasa video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Haji Hatibu na kuletea maajabu ya Dubai katika eneo la ujenzi. Na si ujenzi tu, ujenzi wa jengo refu zaidi duniani. Hivyo ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex. Ni wazi kwamba Dubai ni miongoni mwa sehemu zinazopendwa zaidi na watalii kwa sasa, lakini kihistoria maeneo hayo yalikuwa jangwa lisilofaa kwa maisha ya binadamu. Ila kwa sababu ya teknolojia, eneo hilo limekuwa tamanio la wengi kufika, na watu wengi waliofanikiwa kimaisha huenda kujivinjari huko Dubai. Umaarufu wa Dubai umewahadaa wengi sana, huku asilimia kubwa wakidhani Dubai ni nchi. Lakini ukweli ni kwamba Dubai sio nchi, bali ni jiji maarufu tulilojijengea sifa za kipekee sana. Naam, Dubai ni jiji tu linalopatikana kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu, kama ilivyo Dar es Salaam kwa nchini Tanzania. Ndani ya jiji hilo ndipo linapatikana jengo maarufu sana lililovunja rekodi nzima ya dunia linaloitwa Burj Khalifa. Na ninaposema ni jengo lenye maajabu mengi, simaanishi miujiza au viini macho, bali ni maajabu ya kiteknolojia. Burj Khalifa ni jengo linaloshikilia rekodi ya kuwa jengo refu zaidi kuliko yote duniani. Ni jengo lenye urefu wa mita 829.8 sawa na futi 2723 kutoka ardhini mpaka kwenye kilele chake. Urefu wa jengo hili ni sawa na kuunganisha viwanja vinne vya mpira wa miguu. Pia ni jengo refu mara tatu zaidi ya mnara maarufu wa Eiffel ulioko jijini Paris nchini Ufaransa. Gharama zilizotumika katika ujenzi na kulifanya jengo hili kuwa na muonekano uliopo sasa inakadiriwa kuwa ni dola bilioni 1.5 za Kimarekani, ambayo ni makadirio ya shilingi trilioni 3.4 za Kitanzania. Ujenzi wa jengo hili ulianza rasmi mwaka 2004 na ukakamilika mwaka 2010, huku umiliki wake ukiwa mikononi mwa serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Jengo hili linapewa jina la Burj Khalifa kwa heshima ya mtawala wa Abu Dhabi aliyeitwa Khalifa bin Zayed Al Nahyan, ambaye pia alikuwa rais wa Umoja wa Falme hizo za Kiarabu. Lakini hapo awali jengo hili liliitwa Burj Dubai. Jengo hili huonekana kwenye umbali mrefu sana kiasi kwamba mtu anaweza kuliona jengo hili akiwa umbali wa kilomita zipatazo 95. Kwa maana hiyo, Kama jengo hili lingekuwepo katikati ya jiji la Dar es Salaam, basi lingeweza kuonekana na mtu aliyeko maeneo ya Kibaha mkoani Pwani. Ni jengo linalotajwa kuwa na ngazi 2909 za kupanda kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ghorofa ya 160. Hii ina maana kwamba unaweza kwenda ghorofa ya 160 kwa kupanda ngazi tu kama ukiamua kutotumia lifti. Lakini kuanzia ghorofa ya 161 mpaka ya 163 hakuna njia nyingine ya kufika huko bila kutumia lifti. Lifti za jengo la BURJ KHALIFA zimejengwa kwa teknolojia hali ya juu sana, ambapo zinawawezesha watumiaji kuweza kujiokoa pale inapotokea hitilafu au ajali ya moto au pengine uvamizi. Pia katikati ya jengo hilo, umbali wa mita 452.1 pamejengwa eneo maalum la kutazama mandhari linalofahamika kama Observatory Deck. Hili ni eneo ambalo watu husimama na kuuona uzuri wa Dubai. Eneo hili linashikilia rekodi ya kuwa Observatory Deck ya pili duniani kujengwa umbali mrefu zaidi, huku Observatory Deck ya kwanza ikiwa kwenye jengo la Canton Tower lililofunguliwa mwaka 2011 huko Guangzhou nchini China. Jengo hili lina jumla ya ghorofa 163 zilizopo juu ya ardhi na ghorofa moja iliyoko chini ya ardhi. Hili ni jengo linalosifika kwa kuwa na lifti yenye kasi kubwa sana kuliko jengo lolote duniani. Ina uwezo wa kusafiri zaidi ya mita 10 ndani ya sekunde moja. Ndani ya jengo hilo hakuna mfanyakazi wa kusafisha vioo, bali kuna mashine zaidi ya 12 zinazofanya usafi wa vioo. Itakushangaza kusikia kwamba jengo hili linatumia galoni 250,000 za maji kwa siku moja, huku likihitaji umeme ambao unaweza kutumika kwenye jiji zima la Dar es Salaam kwa siku moja. Lakini kama hiyo haitoshi, jengo la BURJ KHALIFA limetumia tani 55,000 za nondo wakati wa ujenzi wake, huku wataalamu wakidai kwamba idadi hiyo ya nondo ingeweza kutumika kujenga takribani robo ya dunia. Lakini idadi yote hiyo imelala kwenye jengo moja tu la BURJ KHALIFA. Unaweza kujiuliza, jengo hilo limejengwa kwa masaa mangapi? Ni masaa takriban milioni 22. Lakini je, jengo hilo limejengwa mahususi kwa ajili gani? Jibu ni kwamba BURJ KHALIFA ilijengwa kwa ajili ya kufungulia aina mbalimbali ya biashara, makazi, pamoja na ofisi za watu, mashirika na mambo mengine kemkem. Mpaka sasa ndani ya jengo hilo kuna hoteli za kifahari, vituo vya afya, migahawa, ofisi mbalimbali na makazi ya kifahari kwa watu wenye pesa zao. Ndani ya BURJ KHALIFA kuna makazi ya watu 30,000 wanaoweza kukaa ndani ya apartment 900 zilizopo ndani yake. Kuna hoteli 9 za kifahari ndani yake, huku kukiwa na ekari 7 za maegesho ya magari chini kwa chini. Ndani ya jengo hili kuna sehemu maalum ya maduka ya kisasa inayoitwa Dubai Mall, ambapo hapa Tanzania hakuna mall hata moja inayoikaribia kwa chochote kile. Tumezoea kuona majengo ya kifahari yakiwa na mabwawa ya kuogelea, lakini kwenye jengo la BURJ KHALIFA kuna ziwa la kutengenezwa lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 30 linaloitwa BURJ KHALIFA Lake. Watu mashuhuri, wanamuziki na wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali ya dunia hutembelea jengo hilo, na takwimu zinaonyesha kuwa jengo hili hutembelewa na takribani watu milioni 16,730,000 kwa mwaka. Nikukumbushe tu, ikiwa huishi ndani ya jengo hilo au humiliki biashara, lazima ulipe wakati wa kuingia. Hapo achilia mbali huduma utakazozipata kule ndani. Ili upewe tiketi ya kuingia ndani ya jengo hili, unatakiwa kulipa dola za Kimarekani 42,000 ambayo yaweza kukaribia 90,000 za Kitanzania. Na hii ni kwa mtu anaingia floor za kawaida, lakini gharama zake huongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani 205 kwa mtu VIP anayoingia moja kwa moja kwenye floor maalum ambazo ziko juu sana. Gharama hizo hutumika kwa watu wazima kuanzia umri wa miaka 12 na kuendelea, huku watoto kuanzia chini ya miaka 12 hadi 4 hutakiwa kulipa dola 33 kwa kawaida na VIP ni dola 127. Inaelezwa kuwa kutokana na mauzo ya tiketi za watu kuingia ndani ya jengo la BURJ KHALIFA, uongozi wa jengo hilo unaingiza mapato ya takribani dola za Kimarekani milioni 621 kila mwaka. Mimi nasema haya ni maajabu ambayo watu waliokuwa wakijenga mnara wa Babeli wangeona wangeshangaa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.
Asilimia 90 mpaka 95 ya forex traders wanafeli, lakini huwezi kuwa mmoja wao kama utasikiliza kwa makini habari hii. Kutana na Nasoro Forex, mtaalamu wa price action aliyenyoka anayeweza kukushika mkono mpaka juu anapoketi traders wanaoingiza faida. Amekuandalia huduma kama forex training, yaani mafunzo kuhusu forex. Usipoelewa nifuate, nimekaa pale. VIP signals zilizochambuliwa na wataalamu wa soko, account management pamoja na investment programs. Lakini pia unaweza kujiunga na group la Telegram bure kabisa kwa kugusa linki iliyo kwenye box la maelezo chini ya video hii. Humo ndani utapata mafunzo na taarifa mbalimbali muhimu zitakazokuokoa kuunguza account. Ogopa matapeli, wasiliana kwanza na Nasoro Forex kwa kupiga simu au WhatsApp namba 0712253749 au kupitia ukurasa wa Instagram wa Nasoro Forex.